Wamekufa kukufa njaa, kiu. Tunashukuru wale watu walileta msaada hapa na kuleta kwa msaada, sahizi watoto wameanza kutembea, wameanza kuongea, sio kama ile siku walikuwa wamekufa sana.
Kama hawa Pus na Pua, kama sio vile walikuja kusaidika, ni watoto ambao sahii tungekuwa tumewakosa.
As a government of Kenya, we really have to plan ahead of time. I think our response to this situation, we could have done a lot better. And I want to promise that going into the future, we're going to be better prepared.
Ni kama sokoni. Umejua soko biashara ni mingi. Sasa ni kama soko. Haikai kama shule, haikai kama darasa venye inafaa ikue.
Habari za kuaminika, matukio ya kila siku, kila dakika, nukta na sekunde, kutoka kaunti zote nchini Kenya na katika ngazi za kimataifa. Hii ni Nususi ya Mambo kikamilifu. Haya ndiyo yaliyomo.
Ombi la kuwatimua baadhi ya maafisa wa IEBC yawasilishwa katika bunge la taifa, na vile vile maandalizi ya mitihani ya kitaifa yaendelea kupamba moto kote nchini. Na kimataifa ni kwamba mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za kibinadamu yametoa wito wa shinikizo la kimataifa kwa Iran kuanza kuchukua hukumu ya kifo kwa waandamanaji. Ni matumaini yangu kwa msikilizaji buheri wa siha. Ni saa 7 kamili majira ya Afrika Mashariki, tarehe 18 mwezi Novemba. Karibu kwa moyo mkunjufu kwenye Nususi ya Mambo kiutendete. Jina langu ni Jimmy Mambo. Karibu. Hali ya taharuki imetanda mjini Eldoret huku maduka mengi yakisalia kufungwa kufuatia kizaazaa cha hapo jana kilichochochewa na makabiliano kati ya wachuuzi na maaskari wa kaunti. Aidha, watoto 250 wanaorandaranda mitaani walikamatwa kufuatia wizi na uporaji uliofanyika kwenye mitaa kwenye kizaazaa hicho.
Mimi ni mfanya biashara hapa Eldoret Town. So jana tulikuwa na furugo kidogo kuanzia kwa Kancho. Walianza kutusumbua jana, kutufuruga, ambapo chokora na sisi pamoja na Hawkers tukashikana tukaanza kuleta furugo. Ndio biashara imesimama hadi saizi, soko imefungwa. Umeenda ile soko wameweka sport, sasa hakuna venye unaweza fungua, na pale soko tuko na matunda pale ndani, tuko na maembe. Hakuna venye tunaweza kufanya biashara kwa siku ya leo. Ukiangalia kama leo asubuhi tumekuwa na mama soko walikuwa wamepata mahali penye wanaweza uzia mboga yao pale kwa stage yetu. Wamekuja pale asubuhi na municipal. Wanaanza kuwakimbiza, wanawaambia hapa hakuna soko.
Kwanza tunakashifu kitendo kilichotendeka jana, na tunasema ya kwamba serikali ya kaunti hii jana tulipoona uharibifu katika mabiashara zimefungwa, na hapa tunapo kusudia kuona ya kwamba hii ina upgrade kwa city, hatutaki kuona vitendo kama haya. Tunaomba ya kwamba serikali ufanye mazungumzo ya pamoja, waandikishane pamoja na our street families because they are human being. The other time tulipoteza kijana ambaye aliaga katika hii street.
Nususi ya Mambo kiutendeti.
Kwingineko ni kwamba spika wa bunge la taifa Moses Wetangula Jumanne alisema amepokea maombi manne ya kutaka kutimua makamishna wa IEBC waliojitenga na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati kwa kumtangaza Rais William Ruto mshindi katika uchaguzi wa Agosti 9. Makamishna hao naibu mwenyekiti Juliana Cherera, Irene Masit, Justin Nyang'aya na Francis Wanderi sasa wanasubiri hatima yao baada ya maombi ya kuwatimua kuwasilishwa bungeni. Wabunge wa Kenya Kwanza wamekuwa wakitishia kuwatumia ama kuweza kuwatimua makamishna hao wakidai walikiuka maadili ya kazi yao na wafai kuendelea kuhudumu katika tume hiyo. Hata hivyo, viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na Bwana Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wamekuwa wakitetea wanne hao, huku kiongozi wa ODM akisema kwamba watawalinda.
Nususi ya Mambo kiutendeti.
Na kwingineko, msikilizaji, ni kwamba mahakama moja mjini Murang'a imemhukumu kifo cha miaka 20 gerezani mwanaume mmoja kwa kumnajisi mwanamke mwenye akili taira aliyekuwa na umri wa miaka 25. Inasemekana kuwa mwanamume huyo mwanamke huyo ana changamoto ya kusikia, kuongea na vile vile ana akili tahira. Katika uamuzi wake, mahakama hiyo ilidokeza kuwa mwanamume huyo kwa jina Samuel Kamau alitumia udhaifu wa mwanamke huyo ili kuweza kumnajisi.
Nususi ya Mambo kiutendeti.
Na tukizidi kusonga mbele, msikilizaji, ni kwamba kiongozi wa chama cha NARC Kenya ambaye pia alikuwa mgombea mwenza wa urais Raila Odinga, Martha Karua, kwa mara nyingine tena amemsuta Rais William Ruto kwa kusema kwamba kiongozi huyo wa taifa anapanga udikteta nchini. Akizungumza katika kongamano la wanaharakati wa Uganda lililofanyika hapa jijini Nairobi katika jumba la ufungamano, Karua alisema hata hivyo hayupo tayari kunyamaza akiangalia maovu hayo ya Rais William Ruto yakitendeka.
Nususi ya mambo kiutendeti.
Na tukiachana na swala hilo ni kwamba mbunge wa Sirisia John Waluke ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 akisubiri kusikilizwa kwa rufaa aliyowasilisha. Alikuwa amepinga kupatikana na hatia ya kuhukumiwa ama kuhukumiwa katika sakata ya shilingi milioni 313 ya mahindi katika bodi ya kimataifa ya kitaifa ya nafaka na mazao NCPB. Majaji wa mahakama ya rufaa Asike Makhandia, Ansakele Ole Kanta na Grace Nganye walisema mbunge huyo ana njia mbadala ya kulipa bondi ya shilingi milioni 20 akisubiri ama kuweza kusubiri kuamuliwa kwa rufaa yake.
Nususi ya mambo kiutendeti.
Na tukiachana na swala hilo la mbunge wa Sirisia, msikilizaji, tuzamie maswala ya mitihani ambapo maandalizi ya mitihani ya kitaifa yanaendelea ipasavyo na mitihani tayari imeshafika katika vituo vya kuhifadhi mitihani na kuisambaza kote nchini. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, Waziri Machogu aidha amewarai Wakenya kwamba waendelee kutulia hadi pale jopo kazi la mageuzi ya mfumo wa elimu litakapotoa ripoti ya muda, ndipo watakapofahamu mustakabali wa sekondari ya ngazi ya chini almaarufu Junior Secondary.
We have been able to send out the papers to the 493 distribution and storage centers in each and every part of the country. This is an assignment, an exercise that the entire government is involved. My colleagues in the cabinet will be involved in this, and we want to assure you that all is well. We now have our center managers in each and everywhere. The principals, the head teachers are the center managers. We are also sending the security personnel to man each and every center. And this time round, we want to give that assurance to the Kenyans that the integrity process will not be compromised. Everything will be credible. And as we give out the exam, it will be perfectly well. I'm aware that soon enough, the initial report of CPC will be handed over to His Excellency the President, and thereafter an announcement will be made where the grade 7 and 8 will be domiciled. That will not come from me. Once His Excellency the President is given that report, is when Kenyans will be informed.
Nususi ya mambo kiutendeti.
Na tukiachana na masuala hayo ya elimu, msikilizaji, tuvuke hadi pwani mwa Kenya ambapo wakazi walioathirika na baa la njaa katika kaunti ya Kilifi bado wanahitaji msaada wa chakula. Wakazi hao japo wako na matumaini kutokana na hali ya kubadilika baada ya mvua inayoanza kunyesha katika eneo hilo. Wanasema kwamba wanahitaji chakula katika eneo hilo ili kuokoa maisha yao kwa miezi kadhaa kabla ya mimea yao wanayoendelea kupanda kwa sasa kukomaa na kuanza kuvuna.
Ng'ombe zimekuwa zinakula majani ya miti, ambapo hiyo si kawaida. Ng'ombe huwa inakula nyasi na nyasi kwa wakati huu hakuna, na tunashangaa kwa nini kila mwezi wa 10, 11 inakuwa namna hii, tunakosa mvua. Tunaomba serikali kama ina uwezo iweze kusaidia kila upande, ituangalie. Kulala na njaa binadamu huku siku 3 si ajabu.
Nashukuru kwa hii Kilifi County peke yake, so far tumehudumia watu family 2,200 kutoka sehemu za Ganze na Malindi sub county, kuanzia sehemu za Chakama, Jilore huko na sehemu zingine. Na sehemu nyingine kubwa tuliohudumia pia ilikuwa ni Tana River. Almost 10,000 families walituliwahi kuwafikia huko. Lakini tumeamua safari hii kuanzia mwezi ujao kutarget kwamba between watu 10,000 mpaka 15,000 families za watu wa Kilifi County peke yao tuwahudumia. At least by the end of the month, year, tukikamilisha tumefika karibu 16,000 za watu wa, au 18.
Nususi ya mambo kiutendeti.
Na tukizidi kusonga mbele, msikilizaji, ni kwamba wauguzi katika kaunti ya Kakamega wametaka idadi yao iongezwe ili kuweza kutoa huduma za afya kikamilifu katika hospitali za umma katika kaunti hiyo. Wakizungumza kwenye warsha ya muungano wa wauguzi nchini, wauguzi hao wameitaka serikali kuagiza ama kuweza kuangazia ajira kwa wauguzi huku hospitali zaidi zikijengwa kote nchini. Wauguzi hao wamesema hatua hiyo itafanikisha lengo la shirika la afya duniani kwa muuguzi mmoja ashughulikie wagonjwa 6 pekee. Wauguzi hao aidha wameitaka serikali kuimarisha bima ya afya ya NHIF.
We are doing a bi-weekly sessions, partnering with Inuka Africa, so that we are doing what we call mental wellness trainings. And we are doing what we call mental wellness coaching. So that if anybody is feeling unwell, or if anybody is under pressure, if anybody has some distress, we have mental health coaches whom we are engaging to be able to coach nurses so that we can be able to avoid issues of mental and psychological problems.
Ili kufanikisha UHC program ni muhimu mambo mawili. Ya kwanza, kupata wahudumu wa afya ambao wanatosha katika sehemu zetu za afya, kama ni zahanati, kama ni hospitali nyingi ama gatuzi nyingi wamewekeza katika kujenga hospitali na dispensaries, lakini hiyo pia inakuja na gharama yake ya wafanyikazi. Na sisi kama wauguzi tunaonelea kwamba kwa sasa hatuna wauguzi na ama wahudumu wa afya wa kutosha. Watenge pia fedha za kuwekeza katika human resource, tupate wahudumu ambao wanastahili, ambao
Nususi ya mambo kiutendeti.
Na kutokana na taarifa hiyo ya afya, msikilizaji, napata mapumziko mafupi kisha narejea na habari za kimataifa. Usiende mbali.
Habari za kimataifa zikiletwa kwako hapa ndani ya 99.9 ECN Radio, kituo nambari 1 cha kijamii.
Na kimataifa, msikilizaji, ni kwamba mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za kibinadamu yametoa wito wa shinikizo la kimataifa kwamba Iran kuacha kutoa hukumu ya kifo kwa waandamanaji wanaopinga serikali. Mahakama ya Iran imesema watu watano waliokamatwa katika harakati ya serikali ya kukabiliana na maandamano ya miezi miwili wamehukumiwa kifo tangu siku ya Jumapili. Wafungwa hao watano ambao hakuna hata mmoja wao aliyetajwa jina ni pamoja na watu watatu ambao walihukumiwa kifungo hicho siku ya Jumatano.
Nususi ya mambo kiutendeti.
Na kutokana na taarifa hiyo ya kimataifa, msikilizaji, ndipo nakunja jamvi hili la habari nususi ya mambo kiutendeti awamu hii ya saa 7. Shukrani za dhati kwa kuweza kutegea taarifa zetu. Hata hivyo na kuacha mikononi mwa wana Alasiri Show wa kupeleke taratibu hadi majira ya saa 10 jioni. Mimi naitwa Jimmy Mambo, kwa heri.
Hayo ndiyo tuliyokuandalia kutoka kwenye chumba chetu cha habari.